Tako Simba. Bwana kaka kwema?
Kwema sasa vipi?
Imekuwaje tena?
Ah, mambo mbaya kweli. Ah, se.
Eh?
Ah, hii timu mtu aliyotufanya mpaka tuwe hivi kwa kweli. Sijui ni nani kwa kweli. Timu tumeshaongoza goli leo, goli mbili, leo goli zinarudishwa.
Na kipa kaibuka shujaa.
Ni kweli kipa kaibuka shujaa. Kwa kweli timu yetu sisi tuangalie vizuri ni nani ametuloga mpaka inakuwa hivi.
Maana ingekuwa ile na ingekuwa ile sifuri.
Eh?
Umesikia lakini huku mwamuzi kamaliza.
Kashamaliza, ni ndio hivyo tena tumeambulia alau pointi moja. Ila kwa kweli timu yetu tujiangalie vizuri nani anatuloga kwenye hii timu yetu.
Lakini si nilisema mnaweza mkafuzu vipi tena?
Mimi goli zangu nilizokuwa nimezitabiri kabla ya mchezo ilikuwa ni zile zile mbili, ndugu zangu waandishi wa habari.
Na zimetoa.
Na zimetoa zile zile mbili. Yaani sijui ni yani huyu Kante huyu aliyotufanyia leo kwa kweli sio kitu kizuri kwa kweli. Uwezi kurudisha mpira namna ile. Yaani muda kama huo umeshapata goli mbili, we piga tu mashambuli, piga mpira uende mbele tu. Sasa wewe unaacha kweli mpira unarudisha kwa golikipa, tena mpira mdogo. Ndio yale ya Shema Lonifondo yale aliyotufanyaga ndio amekuja hapa. Makosa lazima ujue kwamba kwa nini anatokea makosa ya namna hii kila siku anajirudia. Ni mchezo wa mpira ndio. Sawa, lazima uangalie kwamba unajirudia kila wakati. Kwani yani huo kwenye pressure alau upate hizo pointi tatu. Leo hii unakuja kuambulia pointi moja. Ni uzembe mkubwa ambao hujawahi kutokea Simba.
Kwa tunafuzu hatufuzu?
Wewe utafuzu kwa pointi gani? Tungepata pointi tatu hapa tungefuzu. Lakini leo hii tumeambulia pointi moja tena tuko nyumbani, umeshatangulia goli mbili nyumbani kipindi cha kwanza. Watu wamejitahidi, wamepambana, goli mbili zimepatikana kipindi cha kwanza.
Alama sita ziko mbele.
Alama sita zitatusaidia nini?
Angola tatu nyumbani tatu.
Sio rahisi. Yaani kama mpira huu unacheza nyumbani kwako hivi, wewe ugenini utacheza hivi? Ndugu zangu, mpira Simba tumeshafeli. Aliyotuloga tunamuomba chonde chonde, tutachanga hata pesa. Huyu mganga wao aliotuletea sisi ambao wanatufelisha kila kukicha. Wachezaji wetu baada ya kupiga mpira mbele unarudisha mpira nyuma. Kwa kweli hatuwezi kutoboa kwa mtindo huu. Ndugu zangu, waandishi wa habari sikufichi, sio wafichi nyinyi ndugu zanguni. Mganga alio, yani mchawi anayotulogea timu yetu, nikimbaini huyo ninaenda kulipuka naye bomu.
Unahisi anatoka wapi?
Yupo, wapo tena upande wa pili. Mimi najua kabisa wapo tena upande wa pili. Nakwambia wapo kwa sababu upande wa pili wana mtu wao ambao wanamtumia kutuzoofisha sisi.
Pande gani? Upande gani?
Lakini na imani ya kwamba haya mambo wanayotufanyia kwa kweli roho inauma sana. Hapa nyumbani kwa Mkapa inakuwa hivi kwa kweli roho inatuuma sana kwa kweli. Wallahi nakwambieni. Kwa mtindo kama huu, hebu niambieni viongozi mko wapi? Viongozi angalieni makosa, wachezaji wanatufelisha. Nani wanaowaloga wachezaji hao mpaka wanarudisha mpira nyuma, tunaenda kufungwa sisi wenyewe. Unashinda kubutoa mpira uende mbele huko unakuja kuleta.
Usilie, usilie.
Basi bwana pole. Serious. Hao wachezaji wanatudai.
Pole pole pole.
Mimi sielewi kwa kweli, mimi sielewi. Sielewi kabisa.
Tunaumia wote.
Ni kweli tunaumia sana sisi kama washabiki. Sisi ndio tunaoingia uwanjani. Sisi ndio tunaopambana kwa ajili ya timu yetu ikae vizuri, lakini kwa nini? Ni nini kinachotufelisha kila kukicha? Sisi tunafeli kila kukicha, kwa nini? Inatuumiza sana sisi. Kila siku tunaacha kazi zetu tunakuja uwanjani. Tunakuja uwanjani tunakuta malolosi kama haya. Nini sasa? Tumeshapata pointi tatu leo unaachia magoli. Tunakuja kufungwa sisi tunarudisha magoli. Na hii chupu chupu ya golikipa yetu kupata penalti na kupangua penalti. Ingekuwa hivyo sisi tulikuwa tumekosa hata hiyo penalti, hata hiyo pointi moja.
Chama sikaja Chama ligi mabingwa.
Chama amekuja, lakini alichokifanya Chama ni kikubwa. Chama amefanya kazi kubwa.
Ndio.
Yaani kule nyuma tu ndio Kante ametufelisha. Ina maana wale kupata goli la kwanza wale ndio chanzo cha kupata goli la pili. Chanzo cha kupata goli la pili. Kante, kwa nini usipiga mpira uende huko mbele, unakuja kupiga mpira uende nyuma?